Kule wapite kule kule kule.
Yes, mambo hii mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo anatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Karibu kupitia Infotainment kwenda kujuza kuhusiana na yale ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kama umekuwa ni mtu ambaye una run up kupitia mitandao ya kijamii especially mtandao wa Instagram, ni kama hii kubwa umeweza kukutana nao kuhusiana na yale madongo kati ya msanii Alikiba lakini pia na Diamond Platnumz ambao walikuwa wakirushana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mambo yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Tumemwona Alikiba akimrushia vijembe Diamond Platnumz kwa kuandika kwamba kajifunze kwanza kuimba ndo uje ubishane na mimi, kwa sababu Alikiba anaamini kwamba msanii Diamond Platnumz hajui kuimba na anapaswa kwanza ajifunze kuimba vizuri ili aweze kubishana na msanii Alikiba. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz aliandika kuhusiana na trending ya ngoma ya msanii Zuchu, nazungumzia Honey ambayo imefanikiwa kuishusha on trending sumu ya msanii Alikiba, lakini pia Jux na Diamond Platnumz Enjoy ambayo ilikaa kwa muda mrefu sana kupitia namba 1 on trending. Sasa Diamond Platnumz alitumia nafasi hiyo hapo kwa ajili ya kupeleka makombora kwa msanii Alikiba baada ya kuandika kwamba kwa kufanya mapati yote matatu, ma interviews kama yote, lakini mmeshindwa hata kupambana na msanii Zuchu, and at the time mka repeat again kwa kuimba ngoma nyingine tena na msanii Marioo, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Alikiba na Marioo wana ngoma nyingine tena ambayo inafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa Diamond Platnumz anaamini kwamba baada ya kufanya masahihisho kutokana na ile sumu kushindwa kuitoa Enjoy kupitia namba 1 on trending, wakaamua kufanya masahihisho yeye na msanii Marioo, lakini mwisho wa siku bwana wakafanikiwa kuangukia pua kwa sababu hakuna kitu ambacho wameweza kukifanya. Sasa habari ya mjini ni kuhusiana na video ambayo ina trend kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha mdogo wake na msanii Alikiba, Abdu Kiba, lakini pia na msanii Diamond Platnumz wakiwa pamoja. Ilianzia wakiwa maeneo ya Kidimbwi ambapo tulifahamu jana kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa ikimuhusu producer ambaye anafanya poa sana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, namzungumzia S2 Keys Zombie ambaye jana alikusanya A-list ya mastaa wote kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na wakutana sehemu moja tu, Kidimbwi ndio sehemu ambayo kiliwaka kinoma noma. Sasa kubwa ni kuhusiana na kukutana kwa Diamond Platnumz na mdogo wake na msanii Alikiba, namzungumzia Abdu Kiba, na wakawa wanaonekana kupitia video clip wakiwa wanacheza ngoma ya msanii Alikiba inakwenda kwa jina moja tu la Sumu. Sasa ukitazama vizuri video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz na Alikiba na Abdu Kiba, utaona ni jinsi gani ambavyo msanii Diamond Platnumz anavyoikubali Sumu ya msanii Alikiba, kwa sababu vibe lilikuwa ni la kutosha sana, na kubwa zaidi ni pale ambapo msanii Diamond Platnumz alipokutana na Abdu Kiba mdogo wake na Alikiba. Lakini hiyo haikuishia hapo, tukaona pia video clip ambayo inasambaa kwa kasi kwa muda huu hapa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Abdu Kiba mdogo wake na Alikiba kuonekana akiwa katika mjengo wa msanii Diamond Platnumz, namzungumzia Mbezi Beach pale ambapo msanii Diamond Platnumz maeneo ambayo anaishi. Sasa hii imekuwa ni ngumu sana na wengi wanatamani kufahamu hii vipi na imekaa vipi, kwa sababu kwa wazi yale madongo ambayo walikuwa wakirushiana kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, isingekuwa rahisi sana kwa Abdu Kiba kumuona akiwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz. Sasa kuna wengi ambao wanataka kuamini kwamba inawezekana jamaa bwana anajuana, ana bifu, kuna kitu kama trending ambayo inatengenezwa ili mradi tu wapate kuzungumziwa. Lakini kuna watu ambao wanakuambia kwamba inawezekana bwana Diamond Platnumz ndo akawa amejishobokesha kwa Abdu Kiba, lakini kwa ile Abdu Kiba kwenda kwa Diamond Platnumz, inawezekana vipi Diamond Platnumz akajishobokesha kati ya Abdu Kiba mwenyewe ndo amemfuata Diamond Platnumz maeneo ya Mbezi Beach pale. Lakini ukitazama vizuri ile video ambayo inamuonyesha Abdu Kiba na Diamond Platnumz, utaona jamaa hapo peace sana na wanazungumza vizuri kabisa. Lakini pia msanii Diamond Platnumz akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story na akaandika brothers for life. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani kabisa wawili hawa ama watu hawa ama hizi timu mbili hapa, nazungumzia Kings lakini pia na WCB Wasafi, inawezekana bwana hizi timu zinajuana na haya mambo ambayo yanaendelea kwamba anabifu ikawa ni kitu tu ambacho kinatengenezwa ili mradi tu apate kuongelewa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini nyingine kubwa ambayo inaonekana hapa kati ni kuhusiana na msanii Ommy Dimpoz ambaye inasemekana kwamba yeye na Diamond Platnumz Hawapo sawa kabisa. Na utakumbuka kuna kipindi ambacho Ommy Dimpoz alishawahi kuposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kipindi cha nyuma hivi akiwa na mamake na msanii Diamond Platnumz, na caption ambayo aliandika ni kama vile haikumpendeza msanii Diamond Platnumz. Alionekana Zairi Shaili akimind kuhusiana na kitu kama kile pale, lakini pia alishakuhojiwa na kusema kwamba utani wangu mimi na wao unaelekea vipi kwa mpaka kwa wazazi, sijui kitu kama kile pale. So kwa namna moja ama nyingine ilionyesha kwamba msanii Diamond Platnumz alimind na ukaribu wake yeye na Ommy Dimpoz ni kama vile ukawekewa mipaka hivi. Yaani kila mtu akawa anafanya mbanga zake, lakini kila mtu akawa anafanya mitikasi yake. Lakini kuonekana tena kwa Ommy Dimpoz kupitia mjengo wa Diamond Platnumz ni dhahiri shahiri kwamba jamaa wako busy sana, lakini kwa wale ambao wanaendelea kupitia mitandao ya kijamii tuachie wenyewe, kwa sababu wao ndo wanajuana, kwa sababu walikutana wanapiga story nje ya mitandao ya kijamii, ila akija kupitia mitandao ya kijamii wanakuwa na sura tofauti kabisa. Lakini kwa ile ambalo linaendelea, wadau wa muziki lakini pia wasanii wenyewe ni kama vile wamefurahishwa kwa ile ambalo msanii Diamond Platnumz amelifanya. Moja kati ya mtu ambaye ameonyesha dhahiri shahiri ku appreciate kitu ni msanii Marioo ambaye yeye aliposti clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anacheza sumu akiwa na vibe la kutosha kabisa, na huku akisema kabisa mimi si pande mbili na waheshimu sana. Kwa upande wa Diamond Platnumz na mheshimu 100%, lakini likija suala la Alikiba naye pia na mheshimu 100%. Kwa hizi mambo ambazo zinaendelea, mashabiki msichukulie serious, kwa sababu hao wenyewe mimi nina uhakika kabisa yukutana na piga story, na hiki kinachofanyika ni harakati tu ya kutafuta ugali ama harakati tu katika masuala ya kiusanii. Lakini Marioo akatutoa hofu kwamba haya ambayo yanaendelea bwana tusiwe nayo serious sana, naweza kutumiza kichwa kwa sababu wenyewe wakikutana bwana anapiga story nzuri kabisa. Wengi sana wamezungumzia kuhusiana na jambo hili hapa, wadau wa muziki wametoka na kuja kulizungumzia, na wengi wakiona kabisa mbona Diamond Platnumz amefanya kitu cha kiungwana, si inakuaje? Lakini kuna wengi ambao wanastiki sasa inawezekana vipi wakati huko kwa mitandao ya kijamii wanakandiana ile ile, yeye ni maneno yanakuwa ni mengi sana mpaka wanapelekeana kuitana malikia, si unanielewa, wanaobadilishana majina kutoka mfalme mpaka anamuita malkia. Lakini kwa upande wa huyu huko anakuambia kwamba ajifunze kuimba. Sasa inawezekana vipi kwa haya ambao anazungumza tusichukulie serious wakati anaonekana kabisa kwa serious kwa ile ambalo anakifanya. E bana, ili kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii likimuonesha Abdu Kiba mdogo wake na msanii Alikiba akiwa mjengoni kupitia mjengo wa Diamond Platnumz Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo ile party ya ku appreciate kile ambacho anakifanya S2 Kids ilikuwa ikiendelea kutoka Kidimbwi mpaka maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Na hii sikushangaza sana kwa sababu S2 Kids amesimamia 100% kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuwaka. Yaani ngoma nyingi sana za msanii Diamond Platnumz S2 Kids ameshiriki kwa namna moja ama nyingine. E bana, mimi ni Jackson Jambele, hapa ni BinaTv. Usiache kusubscribe kupitia YouTube channel ili kuwa kwanza kupata zile notification.